Mtoto wa rais wa Uganda Yoweri Museveni, Muhoozi Kainerugaba, ambaye ni jenerali wa jeshi la nchi kavu nchini Uganda, ametuma ujumbe kwa Rais William Ruto akitaka kurejesha taarifa za usalama za rais wa zamani Uhuru Kenyatta na mamake Mama Ngina Kenyatta. Hii ilikuwa baada ya Muhoozi kufahamu kuhusu shambulizi la hivi majuzi katika shamba la rais wa zamani Uhuru Kenyatta ambalo lilipelekea hasara ya mamilioni ya pesa. Muhoozi ambaye amekuwa akimuona Uhuru kama kaka yake mkubwa hakufurahishwa na hata kujitolea kuleta askari wake nchini Kenya ili kumlinda Uhuru na familia yake. Muhoozi sasa ameiambia serikali ambayo imehusishwa na shambulio hilo kurudisha usalama wa Uhuru na wa mamake. Alisema kuwa ikiwa hawatafanya hivi kujaribu, watakuwa wanatafuta vita naye na hata ichukulia poa. Nikinukuu, kuchukua usalama kutoka kwa Mama Ngina na Rais Uhuru. Je, wanatafuta vita kutoka kwetu? Tafadhali tujaribu. Moja ya tweets za Muhoozi ilisoma. Kama unavyoona ni akaunti ya Muhoozi Kainerugaba mtandaoni akiweza kuchapisha hivi: "They must return Mama Ngina's and President Uhuru's security, otherwise we shall capture Kisumu. Taking security from Mama Ngina and President Uhuru, are you looking for war with us? Please try us. After the beating those criminals take for attacking my big brother's farm, I expect Kenyans to immediately surrender Westlands to me." Je, unafikiri vitisho vya Muhoozi vitaathiri sajili ya Ruto ili kurejesha maelezo ya usalama ya Uhuru? Shiriki maoni yako kwenye sehemu ya maoni chini ya video hii ili kusasishwa habari zaidi.